Karibu tena mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi hapa kwenye mdahalo wetu wa Mwenge wa Kaunti ambapo tunazungumzia masuala ya IEBC, matarajio ya Wakenya kuhusiana na IEBC na jambo ambalo limeibuka kutoka kwa Wakenya wengi ambao wamezungumza katika kaunti hizo mbalimbali ni kwamba imani ipo. Hawa ni makamishna wapya na tunapaswa kuwapatia nafasi ili waweze kuonyesha kile ambacho wanafanya. Lakini pia kuna baadhi ya jumbe ambazo zimeingia hapa. Kuna mmoja hapa anasema maafisa wa IEBC waliajiriwa kwa kupita interview. Ni juu yetu sisi wananchi kuwapa nafasi ili wafanye kazi, na endapo watakiuka wajibu wao wanastahili kufungwa kifungo cha treason, kwani watasababisha maafa makuu. Huyu ni Kithi kutoka Mombasa. Kuna mwingine Margaret kutoka Machakos anasema yeye anazungumzia one term na two term. Haya, kuna mwingine hapa anasema Patrick Kerari kutoka Migori anasema kwa maoni yangu hii tume ya IEBC iwe ya haki na ukweli, accountable, itakapofika mwaka wa 2027. Sasa hivi tunatarajia mojawapo ya majukumu ya makamishna hawa wapya wa IEBC ni zile chaguzi ndogo za wale wabunge ambao wamefariki ama kama yule wa Magarini ambaye matokeo yake yalifutiliwa mbali na mahakama. Na haya ni maeneo ambayo yamekuwa bila mwakilishi kwa muda huo wote, miaka miwili na labda kwa maoni yenu, kitu cha kwanza ni hiyo lawama kwa IEBC, lakini kuna vyama ambavyo huwa pia vinaendesha chaguzi zile za mchujo, nominations, lakini huwa kuna tashwishi. Ni nani hasoma register huwa inatoka wapi? Ni ya IEBC ama ni ya hivi vyama? Na Gen Z mnaosema kwamba mtaleta mabadiliko, nyinyi ni wanachama wa baadhi ya hivi vyama ama mna chama chenu cha kuleta mabadiliko ili IEBC iweze kutekeleza wajibu wake ipasavyo? Eston, tuanze na wewe.
Asante. Nikizungumzia mimi binafsi, mimi ni naibu kiongozi wa chama kiitwacho Kenya Ahadi Party, chama cha vijana, chama ambacho kiongozi wa chama ni kijana na pia mimi naibu ni kijana. Kwa hivyo kuna vyama ambavyo sisi kama vijana tumeweza kujisajili. Kwanza niseme swala hili nzima la IEBC, niseme kwamba ukizingatia katiba yetu, uangalie kifungu cha kwanza cha katiba yetu, kipengee cha kwanza na cha pili kinasema kwamba mamlaka ya juu zaidi ama mamlaka enzi katika katiba yetu ni ya mwananchi, na mwananchi anaweza kutumia mamlaka haya moja kwa moja ama kupitia wawakilishi wake ambao tunaweza wateua ama tunaweza wachagua. Kwa sasa tuna IEBC ambao wameteuliwa kupitia viongozi wetu na wananchi. Kwa hivyo pale ambapo walikula kiapo kwamba wataweza kutumikia Wakenya, waliweza kuingia katika mkataba baina yao na Wakenya kwamba wataweza kulinda na kutunza uhuru wa kidemokrasia wa Wakenya. Na huu uchaguzi ambao tunazungumzia ama hizi chaguzi ndogo ambazo tunazungumzia, wao ndio watakao kuwa refa, na refa ndiye atakayeamua kama ataweza kuegemea upande mmoja ama ataimarisha ule usawa. Na watakapoweza kuimarisha huu usawa katika hizi chaguzi ndogo, hiyo itafanya Wakenya wawe na imani kwamba wanaweza kuzingatia usawa katika uchaguzi mkubwa, lakini wakishindwa hapa chini kidogo itakuwa ngumu. Lakini pia nizungumzie viongozi ambao pia IEBC haiwezi fanya kazi bila hawa viongozi wa kisiasa, kwa sababu wale wanatia ile joto ya siasa, wanafanya kazi yao iwe ifanikishwe ama wanakuwa kizingiti katika ile kazi. Pale ambapo unaona IEBC wanajaribu kutafuta imani na Wakenya, tuache hizi siasa za kuita Wakenya tuzungumze. Hapana, fanyeni kazi yenu. Kama ni rais, badala ya kusemezana na Wakenya, wacha aketi chini asemezane na ile manifesto ambayo alipea Mkenya, kama ni kusemezana. Na kama ni kusikiza Mkenya, sauti ya Mkenya ambayo inafaa kusikizwa ni ile sauti ya Mkenya ambayo alikabidhiwa na Jaji Mkuu kupitia katiba yetu ya 2010. Mwisho niseme, kama ni kudumisha amani kama nchi, wacha viongozi wetu wadumishe amani kupitia sheria ambazo wanapitisha na kupitia utendakazi wao. Hatuwezi sema kwamba tunadumisha haya mambo kama bado tunakandamiza Wakenya.
Alenga, inawezekana kwamba muundo wa jinsi kura zinavyosimamiwa unaweza kubadilika ifikapo mwaka 2027?
Muundo huo uko sawa, manake kuna kanuni ambazo zinasimamia shughuli hiyo. Ni kwamba tu hatujawa tukifuata kanuni hizo, na iwapo zitafuatwa basi Wakenya watapewa uchaguzi ambao unahitajika, ambao una imani. Lakini cha msingi kabisa ni kuweza kuangalia sehemu ambayo vyombo vya habari vinaweza kucheza ama kuchangia katika kuhakikisha kwamba kuna uchaguzi wa huru na uchaguzi ulio haki. Jambo la kwanza ni kwamba sheria ya uchaguzi inasema kwamba uchaguzi kwa ajili ya rais unakamilika pale katika kituo cha kupiga kura. Basi hiyo inamaanisha kwamba vyombo vya habari vinaweza kutupa takwimu za kila kituo cha upigaji kura, vituo hivyo nafikiri ni 44,000, na matokeo hayo yakaweza kufanywa na vyombo vya habari ili kuweka uwazi, ili kwamba IEBC inapoangalia takwimu za kule kwa vyombo vya habari inafanya juhudi kuhakikisha kwamba iwe sawa, maanake vyombo vya habari vinapata zile takwimu pale pale stesheni.
44.
Na iwapo katiba inasema kwamba uchaguzi unakamilika pale kwa ajili ya rais, basi matokeo yanayotoka pale ndio matokeo ya haki. Na basi kama ilivyo labda Marekani, unaona kwamba televisheni fulani inaweza kusema kwamba kufikia sasa huyu ndio rais, lakini tunangoja kutangazwa rasmi. Lakini sasa hivi hapa kwetu unaona kwamba vyombo vya habari vinategemea takwimu kutoka Bomas. Wanasema kwamba hatujapata.
Na kulingana na sheria ni IEBC peke yake inaweza kufanya hayo matangazo rasmi.
Kama katiba inasema, wajua ile sheria ambayo inasema ni IEBC kutangaza yule ambaye ameshinda kura ni katika kanuni za IEBC, si katika constitution ama katiba yetu. Lakini katiba naye inasema kwamba uchaguzi wa rais unakamilika pale katika kituo cha polisi cha kupiga kura. Basi Citizen TV ikasema kwamba katika kituo changu mimi Ikumba Primary pale Vihiga constituency, rais amepata kura 10. Basi hiyo ndio inafaa vyombo vya habari vichukue vikaweza kupiga hiyo takwimu yote na kusema kwamba kulingana na sisi matokeo ya ukamilifu yaliyo katika polling station kwa ajili ya rais, namba zetu ni hizi, basi tungojee wenzetu wa IEBC. Na nafikiri jambo hilo linaweza kuleta usawa na ule uwazi. Manake IEBC sasa kama umeambiwa kwamba wewe ndio unaweza kutangaza, ina maana kwamba unaweza keti kule kwenye chumba na ukaamua, manake una uhuru, wewe ndio mwenye kutangaza. Uhuru huo hausemi wewe ndio mwenye kupiga takwimu, inasema tu kutangaza.
Fanya mambo yale majukumu ambayo yanangojea hii IEBC ni mengi. Kwanza kuchapisha zile nafasi ambazo zimeachwa wazi na kutoa tarehe ya chaguzi ndogo. Kuna maswala ya kufanya uandikishi wa wapiga kura wapya. Kuna maswala ya kuchapisha ama kuhakikisha kwamba vifaa vya uchaguzi vipo na vinafanya kazi kikamilifu. Haya majukumu yote, kwa nini watu huwa ni kana kwamba hawana umakini na haya masuala mengine, wanangojea tu hiyo siku ya uchaguzi, ila hali kuna michakato mingi ambayo huwa inafanyika kabla ya siku ya uchaguzi?
Kwanza kabisa ningependa kusema hivi, mimi nataka kuwaomba IEBC wasifanye chochote kwanza. Mwaka wa 2022 kunao watoto 962,512, yani 900,000 waliomaliza KCSE 2022. Kwa hivyo hawa wamefikisha miaka 18. 2023 900,000. 2024 900,000. Hao peke yake ni karibia milioni 3. Sisi tunasema IEBC, kabla mfanye hizi chaguzi ndogo, fungueni voter registration. Hawa ni Wakenya ambao wako na haki ya kuchagua wabunge wao na MCAs wao katika chaguzi ndogo ambazo zinawadia. Kwa ningesema kusanya voter registration ni jambo linaweza fanyika haraka sana, kwa sababu wale commissioner sio wao walikuwa wanafanya voter registration. Tudanganye, kuna clerks, kuna systems wamekuwa wakifanya voter registration. Kwa hivyo tunaomba hawa vijana karibu milioni 3 ambao tunajua kwa sasa wanafaa kupiga kura na hao ni Gen Zs, wapatiwe nafasi ya kurejista kama wapigaji kura. Number 2, nyinyi mlikuja mkatuambia kuna 44,000 polling stations. Wakati ule sisi tulikuwa pumbavu, tulikubaliana ni nyinyi. Saa hii tumeamua kama young people, Ukisikia in your constituency there is a polling station, unaenda unachukua pin location unatuma. Hii mambo ya polling station ambayo ni kichaka, ingine unakuta ni gate na hakuna classroom, hiyo upuzi haita happen. Tuliona huo upuzi. Unajua 2027 Kenyans are very serious. Sisi tumesema kutoka saa hii tumeambia young people, unaenda unachukua pin location ya mahali, kama kuna kashule kanasemekana kako mahali fulani, mnasema tunataka kupatiwa Google Map pin location, zitapungua kutoka 44,000, mtashangaa hazitakuwa 44,000. Kwa hivyo hii upuzi sasa tunaenda tukimaliza, hakuna kijana ambaye anakubali kubebewa hivi hivi. Mulisema hamtaki fujo, hatufanyi fujo. Mkasema hamtaki maandamano, hata tumepunguza. Sasa hiyo nguvu tungetumia kwa maandamano. Every young person, chukua list ya constituency yenyu. Saa hii iko kwa IEBC, unasema okay, mimi niko constituency fulani, aka kashule kako wapi? Tunaenda kukatembelea. Tunataka kuona kama hiyo shule ina exist. Tunataka kuona ilitoa kura ngapi la selection, ili uchaguzi ujao hizo shule za kiupuzi hazitakuwa. We are promising hazitakuwa. IEBC kuna kitu ingine na mimi ningependa kuambia the young people. Unajua kuna watu young wamekuwa wakisema oh, mumeanza kuingia vyama vya siasa, oh, mumemezwa. Wacha niwaambie. Unajua chama cha kisiasa ni kama mti. Vile unaweza tazama mti ambao unakuwa, uko na mizizi, uko na branches, uko na matunda, uko na maua, hata nyuki anaweza kuja kule pale asaidike. Mti unaweza tumika yani kwa manufaa mengi zaidi, hata unaleta oxygen. Sasa ukienda kusimama independent, na nimesikia wengi Gen Z wanasema wasimame independent, na si vibaya. Hiyo ni kama tu kikingi ya stima inajisaidia peke yake na kushikiliwa na waya zingine. Unajua kikingi ya stima hakuna kitu ingine. Lakini tujaribu sana sana tuingie katika vyama vya kisiasa. Tuende kama ni kufurusha wale tuwafurushe huko ndani kwa vyama vyao. Unajua kuanzisha chama sahii ni gharama kubwa sana. Lakini tukiingia kule ndani, tutawasukuma tukiwa kule ndani. Kwa mimi naambia vijana usidanganywe, ni vizuri kusema hiyo mambo ya independent, lakini wewe unakaa kama tu post ya stima pale peke yako. Usipoconnectiwa na waya zingine we hauna connection na chochote. Lakini chama cha kisiasa ni kama mti. Una matunda, una maua, una branches, una mambo mengi na una uhai. Mti una uhai, lakini kikingi ya stima haina uhai. Kwa hivyo ningependa kuambia young people, kama tunaweza, vyama vya kisiasa ni vingi, tuingie, tulishikiane kule.
Rioba, kuna IEBC ambayo inasimamia uchaguzi, lakini kuna wananchi ambao wanawachagua wale ambao tayari wameorodheshwa. Je, unaweza kuambia nini Wakenya kuhusiana na jinsi ambavyo wanavyowachagua viongozi wao? Maanake IEBC inaweza fanya kazi yake jinsi inavyostahili, lakini kama wale ambao mmewachagua hawana nia ya kuongoza kwa ile namna ambayo mnatarajia, basi mtasaidika kivipi?
Unajua shida tulionayo, nafikiri umaskini umetufikisha hapa tulipo. Wakati viongozi hao wanapofanya kampeni zao ndio wachaguliwe, wana tabia kuwaruzuku watu shilingi 500 500 hizi, 200 200 200 200, alafu wanajaribu kuwachukua watu ambao kidogo ni influential katika jamii. Sasa fulani ndio mzuri, fulani ndio mzuri. Sasa kwa sababu na wewe unakuwa uko desperate, unashindwa nitamchagua nani? Unasema nimemsikia sana fulani akiongelewa. Unajua nao wana mbinu zao za kutaka kuchaguliwa. Kwa hiyo wanaweza wakachukua watu 10, kazi yao ni kumwimba tu, kazi yao ni kumwimba, kutana fulani ndio tunamuona mzuri, fulani ndio tunamuona mzuri. Lakini unakuta labda alipewa katakrima kidogo ndio anakimbia nako, ili aweze kumpopularize ile mtu katika jamii pale au katika eneo bunge lile aweze kumchagua mtu. So mimi kitu naomba hapa ni kwamba ndugu yangu amesema watu wawe ndani ya vyama, which is right, kwa sababu watu tunachagua vyama. Hatuchagui mtu ambaye hayuko ndani ya chama. Ni wachache sana unakuta wanabahatika kupatikana wale ambao hawako kwenye chama wakiwa huru. Lakini mtu ambaye anakuwa kwenye chama kidogo anakuwa na nguvu. Lakini shida inakuja hivi, tunapotaka kwenda kwenye mchujo wa kumtafuta yule tunayemtaka, watu hawaonekani. Kwa hiyo unasikia either amechaguliwa mtu mbovu au wale viongozi wa chama wanakuja na mtu, wana tabia ya kusema hivi, kwa nini huyu ambaye mnampenda nyinyi wananchi hatumtaki si memba wa kudumu ndani ya chama? Wana hiyo tabia sana. Kwa hiyo wanachama, mnapokwenda kumchagua mtu mkaona tabia kama hizi, ndio mjue mnaletewa kiongozi mbovu. Sasa Gen Z au mnasema nyinyi ndio Gen Z, muwe makini sana na vitu kama hivi. Lakini mkumbuke kwamba uchaguzi, mnapokwenda uchaguzini lazima mtu uwe umejipanga na wewe, kwa sababu huwezi kwenda kwenye chama kwa sababu kuna ile euphoria ya kusema la ndio tunachagua Gen Z, na katika eneo lako lile Haujaonekana hata una kitu chochote umefanya, either umetoboa hata mtaro peke yake. Si mtu ambaye unaweza ukafanya kitu ili mradi umechaguliwa kama ni Gen Z, afu ukifika kule unakuwa mbovu zaidi. Hivyo ndio naweza nikasema.
Na bila shaka mtazamaji, tutakaporejea tutakuwa tunaangalia baadhi ya jumbe ambazo zimetumwa hapa. Naona kuna mmoja anasema naomba namba ya Fanya Mambo Kinuthia. Huyu ni kutoka Tana River. Kuna mwingine hapa anasema kuna kamishna, huyu anasema IEBC haijachaguliwa na rais, mbali sheria zote za katiba zimefuatiliwa, kwa hivyo tunawaamini. Anaitwa Nathan Mutethia kutoka Meru, mmoja wa Gen Z. Aha. Jumbe zingine nitazisoma baadaye. Kwanza hebu tuwasikize wananchi kutoka kaunti za Taita Taveta na Machakos.
Shukran. Niko katika mji wa kibiashara wa Mwatate katika kaunti ya Taita Taveta, ambapo hivi leo tunaangazia kuhusiana na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, hasa baada ya kuingia afisini. Je, matarajio ya Wakenya ni yepi, hasa wakati ambapo kuna chaguzi ndogo ambazo bado hazijaweza kufanyika? Na nimeweza kuzungumza na wakazi wa eneo hili na haya ndiyo walikuwa nayo ya kusema.
Katika suala la IEBC ningeomba hasa sana sana kuhakikisha kwamba wanazingatia haki, kuwe na haki, kuwe na uwazi na ukweli, na pia wawe na uwajibikaji. Wahakikishe kwamba yale masuala ambayo tumekuwa tukiyapitia na kuona kwamba kuna hali tafaruku za hapa na pale, basi yasipate kuonekana tena. Na ni vema pia kuhakikisha kwamba nao pia wanakuwa na ule uhusiano mwema kati yao kamishna na pamoja na wananchi.
Kitu cha kwanza wakuwe na umoja, washirikiane. Alafu kitu cha pili ni vyema kwamba swala la IEBC ama hawa waliochaguliwa makamishina wa IEBC wazingatie uhuru na uwazi, maana nchi yetu ni nchi ya kidemokrasia na kura ni zetu sisi kama wananchi. Sisi ndio tuko na majibu yote ya kwamba ni nani ambaye anafaa kuwa kiongozi wetu na ni nani ambaye hafai.
Kitu cha muhimu zaidi ni uwazi. Tunaomba hii tume ambayo imechaguliwa ya IEBC wawe na uwazi katika uchaguzi wetu wa taifa la Kenya, maana sasa hii tukiangalia kumekuwa na mambo mengi kwa sababu ya historia hizi ma IEBC. Tuwe na uwazi katika IEBC, hayo mambo mengine yatakuwa.
Nataka uzifanye kwa haraka, maana sasa hii kuna vijana wanashika vitambulisho waandikishwe haraka haraka ili tuwe tayari kupiga kura mapema.
Ndiyo maoni ya wakazi wa mji huu wa kibiashara wa Mwatate, hapa wakitoa wito kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kuhakikisha kwamba uchaguzi ambao watakuwa wanaandaa unakuwa huru na haki na kura ya mwananchi inahesabika ipasavyo. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka Taita Taveta, mimi ni Julius Joho.
Naam, asante sana kutoka studio hapo Nairobi. Hii leo tuko hapo katika eneo la Kangundo ambapo pia tupata fursa kutangamana na wananchi watueleza maoni yao kuhusu tume ya IEBC ama tume ya mipaka na uchaguzi. Wacha tusikie wanayapi.
Mimi ningalipenda kutoa shukurani kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya kwa sababu ya kugazeti members wa IEBC na pia kwa kuhakikisha kwamba wameapishwa hiyo jana ili waweze kuanza kazi yao. Shughuli za kutafuta hao commissioners imetuchukua muda mrefu sana, takribani zaidi ya miaka 2. Hivyo basi mimi ninaongea nikisema ya kwamba nafasi hii ambayo sasa imepatikana ni wale watu ambao wako na mazoea ya kwenda kotini. Tafadhalini wachaneni na hiyo tabia, kwa sababu sisi wote ni Wakenya, sisi wote tuna haki zetu, na ile ambalo tunajitayarishia sasa ni kuona uchaguzi wa 2027 ukiendeshwa na commission ambayo imeteuliwa kwa njia inayostahili na ambao wanahudumia mwananchi bila mapendeleo na bila kuwa interfered with. Kwa hivyo mimi naomba radhi kwa wanasiasa. Kuna wengine najua hawangependa uchaguzi ufanyike wakati umepangwa, lakini kwa sasa jambo lile muhimu ni kwamba sasa uwanja umefunguliwa Hivi karibuni tutakuwa na uwezo wa kufanya by elections za kule ambako viti ni wazi, na baadaye hii tume ya uchaguzi ihakikishe ya kwamba imefanya kuandikisha wapiga kura ili register ikuwe updated.
Kwa majina naitwa Sam Muama Muthusi. Kuhusu hili swala la IEBC, kwanza nafurahia kwamba Kenya tumepata tume la kupigisha kura IEBC. Nina mambo matatu ambayo ningependa katika kuona katika hii IEBC mpya. Kwanza nikiwapongeza wote ambao wamechaguliwa katika kuingia katika ile IEBC. Jambo la kwanza ni IEBC yenyewe. Natarajia kwamba IEBC ikuwe ina uhuru ambao inajitegemea, isikuwe karagosi, isikuwe kama ni karagosi wa executive. Jambo la pili ni kwamba ile voter register ama sajili la wapiga kura isafishwe na wapiga kura wapya ambao ni vijana waweze kusajiliwa katika ile orodha.
Kwa majina naitwa Benjamin Loki. Kwa maoni yangu ningependa IEBC yenye inazuia ghasia na furugu na yenye inaangalia wanasiasa wenye hawafuati masharti katika uchaguzi. Wale hawafuati masharti wanafaa kuchukuliwa hatua, wapate nidhamu.
Hizo ni hisia tofauti kutoka kwa wananchi kutoka eneo la Kangundo katika kaunti ya Machakos, ambapo wengi wao wasema wanataka IEBC ile inaweza angalia uchaguzi bila vita na bila vurugu. Kutoka kaunti ya Machakos, mimi ni Enoch Musui.